Mioyo yetu inadunda viwanjani.
Chama Clatous Mwamba Lusaka, Saido Ntibazonkiza Antibiotic.
Hii Azarsports.
Walai mzuri.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu Azar. Yes, ebana, michuano ya Simba Super Cup sasa imeelekea ama imefikia katika utamu na tunaelekea katika mchezo wa mwisho ambapo Simba Sports Club wataumana na Tout Puissant Mazembe kutokea pale nchini Kongo katika mchezo ambao ulifanyika siku ya jana Januari ya 29. Klabu ya soka ya TP Mazembe ilikubali kipigo cha mabao 2-1 kutokea kwa Al Hilal Omdurman, na ni kitu ambacho kimeweza kuzua maswali mengi kutokana na aina ya mchezo ambao TP waliweza kucheza, licha ya TP Mazembe kuweza kutangulia na kufunga bao dakika ya mapema kabisa, na baadaye Al Hilal wakafanya comeback na kusawazisha, kisha wakaja kufunga bao la ushindi ikiwa ni dakika za jioni. Lakini pia ofisa habari wa Simba Haji Manara alifanya press conference na kuzungumza na waandishi wa habari na kusema kwamba michuano hiyo itatamatika siku ya Jumapili kwa mfumo ambao unaweza kuendeshwa na msanii kutokea lebo ya Wasafi Zuchu ndiye ambaye ataperform katika kuhitimisha mashindano haya ya Simba Super Cup. Lakini pia watu wengi wanajiuliza sasa bingwa atapatikanaje katika mashindano haya. So far mpaka hivi sasa tunavyozungumza, msimamo jinsi ambavyo unaonekana, Simba Sports Club anaongoza, ambaye yeye ni mwenyeji na ndo mwandazi wa mashindano, akiwa amejikusanyia alama 3 na magoli 3 kibindoni, yani ile goal difference, kwa sababu alishinda 4-1 mbele ya Al Hilal Omdurman katika mchezo wake wa ufunguzi. Lakini pia Al Hilal naye mchezo wake wa pili dhidi ya TP Mazembe akaweza kushinda kwa idadi ya mabao 2-1, naye pia ana alama 3 katika mchezo wake huo. Kwa hiyo Al Hilal na Simba wamefungana, lakini Simba yeye ana uwiano mzuri wa kufunga mabao, hivyo anakaa kileleni katika msimamo wa Simba Super Cup. Lakini pia TP Mazembe naye anakwenda kucheza mchezo wake wa pili na Simba, na endapo Mazembe atafanikiwa kushinda, basi timu zote zitakuwa zimefungana. Swali litakuwa ni Mazembe ataweza kushinda kwa idadi ipi ya mabao ili aweze kutawazwa kuwa bingwa. Al Hilal mpaka hivi sasa sidhani kama anaweza akatawazwa kuwa bingwa, pengine labda Mazembe na ushindi ambao utapatikana kwa Mazembe ndio unaweza kawa ni changamoto, kwa sababu Al Hilal yeye ana goal, aliruhusu mabao 4, lakini pia alifunga mabao 2 mbele ya TP Mazembe. Kwa hiyo ukitizama goal difference, mabao 2 aliyofunga mbele ya Mazembe na lile moja la Simba, anakuwa amefunga mabao 3 kwenye michuano, lakini pia ameweza kuruhusu mabao 5 ambayo ni 4 kwa upande wa Simba na moja la Mazembe. Kwa hiyo Al Hilal yeye ana negative 2 katika goal difference yake, kitu ambacho pengine ni changamoto kwa yeye kuja kutawazwa kuwa bingwa wa michuano hii. Kwa hiyo TP Mazembe anatakiwa yeye ajitafutie ushindi wa angalau mabao 4 ili aweze kutangazwa kuwa bingwa wa michuano hii ya Simba Super Cup. Kwa hivyo ni kitu ambacho anatakiwa kukifanyia kazi kikosi cha TP Mazembe, na kikosi ambacho kilicheza mchezo dhidi ya Al Hilal. Watu wengi wanasema hawajachezesha zile nondo wakisubiria mchezo huo dhidi ya Simba ambao utachezwa siku ya Jumapili. Tuendelee kusubiria, yetu sisi ni macho na tuangalie kitu gani ambacho kitajiri. Lakini sambamba na hivyo, baada ya mchezo huo kumalizika, kocha wa Simba Didi Gomes da Rosa naye ameendelea kutoa taarifa mbalimbali katika kikosi chake kuelekea mchezo huo dhidi ya TP Mazembe. Mfaransa huyo Didi Gomes amewaambia wachezaji kwamba yeye katika mifumo ambayo ana implement katika kikosi chake hataki mbwembwe nyingi za yule anao, lakini yeye anachokitaka ni unagusa moja unaachia, twende kazi. Gomes amesisitiza kwamba kikubwa anachokitaka kwenye timu yake ni mpira wa kasi unaovutia pamoja na ushindi mnono. Kocha huyo aliyetua Simba akitokea El Merreikh ya nchini Sudan, ambayo wapo kundi moja la ligi ya mabingwa, ameapa kwamba wachezaji wake wakizoeana vizuri na kuelewa staili yake ya uchezaji, timu zitakula nyingi sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia amefurahishwa na ubora wa Bernard Morison BM3 ambaye katika mchezo Dhidi ya Al Hilal alimpa dakika 25 na akatupia mabao mawili katika dakika 3 alizocheza. Alisema anapenda soka la kumiliki mpira muda mwingi na kutengeneza nafasi za kufunga, huku akitaka wachezaji waongeze zaidi bidii mazoezini na kuwa fiti ili kumudu kufanya vizuri kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwenye mechi yake na Al Hilal ya Sudan ambayo ni mtani wa El Merreikh, alisema aliamua kuanza na mfumo wa 4-4-2 ambao Perfect Chikwende kucheza nyuma ya striker Meddie Kagere ilikuwa na uwezo wa kufunga muda wowote, lakini nyuma yao kulikuwa na wachezaji wengine wanne ambao ni Chama Clatous, Larry Bwalya, Francis Kahata pamoja na Tadeo Lwanga ili kuweza kuutawala na kuumiliki mpira kwa wakati mwingi. Tulikuwa tunacheza vizuri wakati tukiwa na mpira na hata muda ambao hatukuwa nao, na kwa muda wa siku 3 tuliofanya mazoezi wachezaji wangu wameonyesha kitu kikubwa, ila tunatakiwa kuwa na mwendelezo mzuri, yani consistency. Jambo zuri kwangu kuanza kazi katika timu mpya, na mechi ya kwanza tukashinda mabao 4-1 dhidi ya Al Hilal ambao ni timu kubwa ya soka hapa Afrika, na tulionyesha kiwango kizuri pia, alisema Didi Gomes ambaye siku ya Jumapili atakuwa na mtihani mwingine kwenye Simba Super Cup dhidi ya Tout Puissant Mazembe Englebert ya pale nchini Kongo. Kuhusu swala la Morison, alisema hakuwa na muda mwingi wa kucheza kutokana na matatizo mbalimbali ambayo alikuwa nayo, jambo ambalo limemsababisha utimamu wake wa kimwili kuwa chini tofauti na wachezaji waliotumika mara kwa mara, alisema Didi. Morison alicheza si zaidi ya dakika 30 katika mechi hiyo, jambo lakini alionyesha kiwango bora, jambo ambalo litanipelekea kumpa nafasi ya kucheza zaidi, kwani na imani anaweza kuonesha kiwango bora zaidi ya kile ambacho alikionyesha dhidi ya Al Hilal. Namuona ni mmoja kati ya wachezaji ambao kama nikikaa naye chini na kumuondolea mambo mengine ambayo anayafanya nje ya uwanja, atakuwa na kiwango bora zaidi ya alichoonyesha, kwani ana kipaji cha kuwa imara na bora na msaada kwa timu yetu, alisema Didi Gomes da Rosa. Tangu nimefika katika mazoezi, Morison amekuwa mchezaji ambaye anajituma na kutamani kucheza zaidi, ndio maana ameonyesha kiwango kile, ila na kwenda kumwandaa kwa kumpa mazoezi ya ufiti ili kuimarika zaidi, aliongeza Gomes, ambaye kwenye ligi ya mabingwa mechi yake ya kwanza anaanza na AS Vita ugenini mnamo mwezi ujao. Simba ndio wawakilishi pekee wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na ratiba ambayo shirikisho la soka CAF iliyotoa mapema ni kwamba wekundu wa Msimbazi watakutana na timu tatu kutoka kwenye mataifa matatu tofauti. Simba imepangwa kundi moja na AS Vita ya Congo, El Merreikh ya nchini Sudan pamoja na Al Ahly ya nchini Misri, ambapo timu mbili pekee zitatakiwa kupambana ili kuvuka hatua hiyo na kwenda hatua ya robo fainali ya michuano hiyo mikubwa ya ngazi ya klabu barani Afrika. Hata hivyo, katika uwepo wa ratiba hiyo tumebaini kwamba kutakuwa na vita ya ndani kwa ndani tofauti tano ambazo Simba italazimika kupigana dhidi ya mtu mmoja mmoja au kama timu kulingana na maisha ya nyuma. Kwanza ni mchezo wa Simba dhidi ya AS Vita, na itakuwa ni vita ya kwanza na ni ya marudiano na kisasi kati ya Simba na AS Vita. Takumbukwa misimu miwili iliyopita timu hizi mbili zilikutana katika hatua kama hii na Simba ilikubali kipigo cha mabao 5-0 kule nchini Kongo kabla ya kuja kushinda mabao 2-1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini ushindi huo ukaivusha na kwenda hatua ya robo fainali huku Wakongomani wakitupwa nje katika michuano hiyo. Simba dhidi ya Al Ahly, hiyo ni vita nyingine ya kisasi, na kama ilivyokuwa kwa AS Vita ni kwamba Al Ahly ilimchapa Simba mabao 5-0 katika mchezo huko nchini Misri, huku Simba ikionekana kuzidiwa karibu kila kitu na mabingwa hao wa kihistoria kwenye rekodi ya mataji barani Afrika. Mchezo wa marudiano, Simba ikaendeleza msimamo wao kwamba mgeni hashindi kwao na wakashinda bao 1-0 dhidi ya Al Ahly ya pale nchini Misri. Lakini vita nyingine ni Bwalya dhidi ya Simba. Al Ahly wataongozwa na mshambuliaji wao mpya Walter Bwalya aliyesajiliwa hivi karibuni akitokea El Gouna ya nchini Misri. Lakini Bwalya ana kisasi na Simba kwani hawakumwacha salama mara ya mwisho alipoweza kukutana nao. Alikutana na Nkana ya Zambia na Bwalya akiwa nahodha. Timu yao walicheza mechi mbili. Simba ya kwanza Bwalya waliweza kushinda akiwa na Nkana mabao 2-1, lakini baadaye walikuja wakapigwa mabao 3-1 dhidi ya Simba Sports Club. Gomes pia dhidi ya El Merreikh ni vita nyingine hii ambapo sasa chini ya kocha wake Didi Gomes da Rosa, Simba itaendelea kupigana vita na El Merreikh ambaye ni kocha wa zamani wa timu hiyo. Kwa hiyo ni vita hizi tano ambazo Simba inatakiwa kupambana kuhakikisha wanaweza kuzishinda ili waweze kwenda hatua ya robo finali. Nipe komenti yako kuhusiana na maelezo ya Didi Gomes da Rosa na kumtumia Morison katika mchezo unaofuata dhidi ya Tout Puissant Mazembe Englebert.
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.